Wewe ni liability.
Kwani wewe ni liability.
But wacha ngombe aje, kama mimi naweza kuambia kama dhangu washainipa story yao. Wao ona mzae waliget watoi, waliget sistangu immediately wamtoka kampo. Then hawakuwa wamejenga hata keja. Wao walijenga keja yao ya kwanza na bricks. Na wao wawili ndio walibeba hizi bricks. Juu mokoro wao pale alikuwa anawaambia mimi ndio niliwaambia mzae. Sasa wewe if your parent ashakupea hii story, unajua kama bro yangu hawezi jua hizi vitu. Juu amezaliwa akiona wealth, amezaliwa na anunuliwa PS5 nini, yaani anaona maisha iko fit. But mimi juu nilikuwa katikati, niliona both sides. Juu niliingia nikashangaa, rada kwani huku mtu hapatagi kila. Juu nakumbuka kama niko na bro yangu, kuna kitambo gazeti zilikuwa zinakaa.
Yeah.
Budangu alikuwa anapenda sana kusoma magazeti. So si na bro yangu tunapitia gazeti hapa nyuma kulikuwa na ma Range, ma Land Rover nini, msee ame advertise zinauzwa. Naambia bro wangu, hebu enda waambie buda bana ashike hii. So akienda kwa buda, buda anamwambiaje viti viti. So unajua sisi hatu understand the economic situation doesn't allow for you to have this vehicle. Juu nyinyi mandugu wawili mna have kukula, nyinyi mandugu wawili mna have kwenda shule.
Family eh.
And then mimi
Mzazi.
Unajua.
nika hivi ati at 24 nipige mtoto wa mtu mimba na namwambia nakuprovidea aje.
Unajua.